Rejea, tunachagua na rais, kwa sababu huo ndio wajibu ambao watu wa Kigoma tunao. Leo nimefarijika sana na kujitokeza kwenu. Nimewaona namna ambavyo mmetembea. Kuna watu tumetoka nao hapa, tumeenda nao Ujiji, tumerudi nao hapa. Sichukulii mchezo jasho lenu. Jasho hili nalichukulia kwa uzito mkubwa sana. Ninajua ni mapenzi ya mji wenu ndio yamewafanya mtembee, mchoke kwa masaa zaidi ya matatu. Na mimi nataka niwaahidi, hakuna ninachojua kukifanya zaidi ya kuwapa heshima watu wa Kigoma. Hakuna jambo lingine ninalojua kulifanya kwa ubora zaidi ya kuhakikisha Kigoma inakuwa mbele, Kigoma inakuwa na maendeleo. Hakuna mtu anayegusa mtu wa Kigoma, hakuna mtu ambaye atakayetuchezea. Na mimi naamini hamtaruhusu tuchezewe. Mtaruhusu tuchezewe? Mtaruhusu tuchezewe? Wananchi wa manispaa ya Kigoma Ujiji, leo kama nilivyosema hapo mwanzo, kazi yetu ilikuwa ni kutuma salamu tu, na mmetuma salamu, asanteni sana. Kuanzia sasa tunakuja kwenye nyumba zenu, kwenye mitaa yenu, kwenye kata zenu, kuzungumza nanyi, kuwaonyesha mambo ambayo tunataka tuyafanye. Tumechoshwa na umaskini. Tunayo miradi, tunayo mawazo, tunazo fikra za kujenga Kigoma ishamiri kibiashara, za kuhakikisha tunasafisha mitaa yetu, kuhakikisha tunapandisha heshima ya thamani ya ardhi yetu. Tunayo miradi, mmegaiwa vipeperushi. Kwa ufupi kabisa, someni mwelewe. Tutakuja kutoa ufafanuzi kwenye mikutano mbalimbali ya hadhara. Nataka niwaambie watu wa Kigoma, mimi ninawapenda sana, ninawapenda mno, na nataka niwaambie, siangalii itikadi za vyama. Maslahi ya Kigoma inahitaji watu wote bila kujali vyama vyao. Tunawahitaji wana CCM, tunawahitaji wana ACT, tunawahitaji watu wasio na vyama, wote kwa pamoja, wote. Tarehe 29 twendeni tukalinde heshima ya mji wetu, au sio? Tunakwenda kufanya nini? Tunaenda kulinda nini? Tunaenda kulinda nini? Haya, mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu. Najua muda umekwenda sana, tunahitaji kutoa maelezo, hatuna namna. Nani ambaye hajanyoosha mkono? Nataka twende hivi, twende hivi, au sio? Tunakwenda, tunakwenda. ACT Wazalendo, ACT Wazalendo. Nawashukuruni sana, Mungu awabariki sana.